Mwaka 2015 ndio huu unaishia. Je, mwaka huu 2015 umejifunza nini? Mimi nina vitu vingi sana ambavyo nimejifunza kwa mwaka huu hapa wa 2015. Yapo mambo mengi ambayo nimeona, nimesikia, nimepita na yameacha mafunzo mengi katika maisha yangu kwa mwaka huu wa 2015. Kitu kimoja ambacho nimejifunza ni kuishi bila woga. Kuishi bila woga na kuchukua hatua katika maisha yangu mimi binafsi ya kila siku. Kwa sababu naamini nimekuja hapa duniani kwa sababu, na itakapofika siku ambayo nitaondoka nitakuwa nimekamilisha ile sababu. Kwa kama nitakuwa nimeishi kwa uoga bila kutimiza zile sababu ambazo zimeniweka hapa, sitakuwa nimejitendea haki. Kwa hiyo vile vitu ambavyo nilikuwa naona kwamba haviwezekani, kwa nini hivi, kwa nini nisifanye maamuzi, kwa nini nisifanye vile, hata nilipokuja kuvifanyia maamuzi, nilifanya maamuzi bila ya kuogopa nitaonekanaje, watu watanionaje, au sikupaswa kufanya, kwa sababu niliamua kushika funguo ya kwenda sehemu nyingine katika level ya maisha yangu mimi mwenyewe bila ya kuogopa mtu mwingine, kwa sababu maisha ni yangu mimi mwenyewe. Kitu kingine ambacho nimejifunza kwa mwaka huu wa 2015 katika maisha yangu mimi ya kila siku ni kufanya maamuzi pasipokuwa na hasira. Unajua kuna vitu vingi vinatokea ambavyo vinakuwa sio vizuri, labda kwa upande wetu tumekwazwa, ambavyo unaona kwa nini nisifanye hivi? Unapoamua kuenda kufanya uamuzi ukiwa katika ile hisia ya hasira, hasira zako ndo zinakuwa zinakuendesha. Ukija ukitulia, ukiwa katika hali ya kutokuwa na hasira, unakuja kugundua ila pale nisingefanya hivi, ingekuwa hivi. Kwa katika vitu ambavyo vilinitokea labda vikanikwaza katika 2015, vilinipa muda mwingi wa kukaa kuwaza, kuwazua, kupanga, kupangua na kuchanganua, na muda sahihi ulipofika nikaweza kufanya maamuzi ya mimi kuwa hili jambo nimelibadilisha, litaenda hivi. Nikafanya maamuzi bila kuwa na hasira, wakati ambao hasira yangu imetulia, zile hisia za maumivu sina, nikafanya maamuzi kabisa nikiwa na roho nyeupe. Kingine nilichojifunza kwa 2015 ni kwamba hakuna hali ya kudumu kwenye maisha. Nikimaanisha iwe hali ya maumivu, iwe hali ya furaha, iwe hali ya pesa, iwe hali ya kufulia huna pesa, iwe hali yoyote ile, haidumu. Itapita, itakuja nyingine. Ndio maana kuna furaha, kuna vilio, kuna machungu, kuna na nyakati za vicheko, na nyakati za kusherehekea. Yani hivyo, kuna vitu havidumu. Nikiangalia mwaka ule wa nyuma, watu niliokuwa nao karibu, mwaka huu sipo nao karibu, aidha marafiki, aidha ndugu, wale watu ambao labda tulikuwa tunacheka na kula na kunywa miaka ya nyuma, mwaka huu 2015 pengine hata msemeshani, kumaanisha kwamba hakuna hali ya kudumu. Umeona? Lakini naamini 2016 itakuja kitofauti pia. Kwa hiyo hicho nacho nimejifunza. Pale ambapo ulikuwa kuna watu labda ulikuwa ukifanya nao kazi, mnakutana kila siku kila siku, ghafla tena sio wafanyakazi wenzio, upo unafanya kazi na watu wengine, umekutana na watu wapya. So means hakuna hali ya kudumu. Umeona? Kwa hata kama mtu upo kwenye stress, upo kwenye huzuni, upo kwenye kipindi fulani kigumu cha mpito, unaamini kuwa hakutakuwa na ile hali ya kudumu. Kitakuja, kitapita, na utaanza ku experience wakati mwingine wa raha, wa furaha, wa yale magumu unaanza kuyasahau. Kingine ni nilichojifunza kwa mwaka huu wa 2015 ni kutokuishi kwa mazoea. Unaweza ukawa upo kwenye nafasi fulani ya kazi au upo kwenye kazi fulani, ofisi fulani, ukawa umepazoea in a way, unaona kwamba huwezi kushift kwenda sehemu nyingine. Unajiuliza, hivi nikitoka hapa labda nikahamishiwa Mtwara au nikahama nikaenda sijui ofisi nyingine, hivi itakuwaje? Mimi mbona nimezoea tu hapa hapa. Kule ni kuishi kwa mazoea.
Unaweza kwenda sehemu nyingine ukaanza vizuri tu maisha pale, ukafanya kazi kwa bidii na ukajituma na ukafanya kwa level ya hatari au vyovyote, lakini kuishi kwa mazoea ndio kule kuna kukufanya mtu saa nyingine uogope kufanya maamuzi, uogope kwenda stage nyingine ya maisha yako, kwa sababu umezoea kuwa hapa, hutaki kwenda hapa. Umezoea kuwa hapa, hutaki kusogea hivi au kusogea hivi. Ya kingine nilichojifunza ni kutokulalamika. Muda mwingi ambao unauchukua unalalamika, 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 pengine mtu ungeweza kuchukua hatua, kwa sababu hatua inatoka kwako kwenda sehemu nyingine. Unapokuwa hata una mawazo mazuri ya kufanyia kazi, iwe wazo zuri la biashara, iwe wazo zuri la mradi, iwe wazo zuri ambalo linahitaji kufanyiwa creativity labda ya labda kipindi cha TV. Umeona, lazima uchukue nini? Uchukue hatua. Mimi nilipokwenda kujifungua mwaka juzi, nilipata wazo zuri sana la mafuta ya nazi, na niliamua kuchukua hatua immediately kwamba lazima ili wazo nilifanyie kazi. Kwanza nilifanya research, nikaona kwamba hakuna mafuta ya nazi sokoni, na kama hayapo nani atayaleta? Kwa nini subiri mtu mwingine aje kuona hiyo ombwe aifanyie kazi? Kwa hiyo nikaamua niingie mimi mwenyewe. Mwanangu alivyoanza kukua kua, nikasema nitafanya mafuta ya nazi. Nilianza kuproduce mafuta ya nazi nyumbani kwangu, nyuma ya nyumba tunakuna nazi, tunatengeneza hivi, yani majiko mengi tumejipanga na wadada wangu wa kazi. Ndivyo tulivyoanza. Nikanunua chupa, nikafanyaje, nikafanya research yangu, nikasema nitaanza hivyo hivyo kidogo kidogo, sitasubiri wakati nina mtaji mkubwa, wakati nina sijui ni kiwanda likubwa ndio nianze kuchukua ile hatua, au nikae nasimulia simulia watu, jamani mimi nina wazo na idea na nini na nini, bila ya mimi mwenyewe kuanza kulifanyia kazi. Niliwaambia watu wachache sana kuhusu hilo wazo. Kuna ambao walilielewa wakalikubali, kuna ambao waliona kwamba mafuta ya nazi, kwa sababu watu wengi washazoea watoto wao wanapakwa mababy Johnson manini manini, yani mafuta ya nazi ni kama kitu cheap yani hivi. Lakini nilichukua hatua, sasa hivi mafuta yangu ya nazi yanaenda level nyingine. Kwa naamini katika kuchukua hatua, mwaka huu nimeweza kuchukua hatua. Hata nilipoamua kujiunga na EFM nikaanzisha kipindi cha Uhondo, nilichukua hatua. Sasa hivi kipindi kina miezi 3, lakini kinaenda na kinafanya vizuri na kina mambo makubwa ambayo yanatarajiwa kuja. Hiyo ni nini? Ni kuchukua hatua. Karibuni nitaanzisha magazine ya watoto inaitwa Mtoto Magazine. Nayo nilichukua hatua baada ya kuona kwamba kuna gap ya kupata information ya mambo yanayohusu watoto. Ukiacha ile kuambiana ambiana sisi wenyewe, wenzetu wana hizi vitu online, mtu unaweza kugoogle ukapata. Kwa nini hapa hatuna? Wana magazine kibao za watoto, kwa nini sisi hatuna? Kwa hiyo nikaona pia hapo kuna ombwe, nikachukua hatua, na karibuni 2016 naweza nikaianza vizuri nikiwa nimeanzisha ili jarida kwa ajili ya wazazi kusoma kwa ajili ya kupata information za namna ya watakavyoweza kulea watoto. Kitu kingine ambacho nimejifunza kwa 2015 ni kutokulazimisha mambo. Kuna wakati unaweza ukawa katika wakati ambao vitu haviendi kabisa, haviendi. Unalazimisha viwepo na viende. Kuna wakati unaweza ukaacha vitu viende na flow, yani viende tu, viende tu. Vile ambavyo unalazimisha kwa kujiuliza kwa nini isiwe hivi, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini hivi, zile kwa nini zinakuwa nyingi sana kwenye kichwa chako, mwisho wa siku zinaanza kukuumiza na kukuondolea ile energy yako ya wewe kuishi vyema bila wasiwasi. Zile kwa nini zinaleta wasiwasi, zile kulazimisha, zile kwa nini zieleweke zinaleta maumivu, zinaleta wasiwasi na unapoteza furaha. Kwa hiyo mimi nikajifunza kwamba wakati mwingine usilazimishe jambo, liache liwe linavyotakiwa kuwa. Kama litakuwa huko mbele vizuri, basi litakuwa sawa. Kingine nilichojifunza kwa 2015, matendo ya mtu ambayo yatanikwaza mimi au yamelenga kuniumiza mimi, hayahusiani na mimi. Ni yeye kwa matendo yake amefurahishwa kuyafanya ili kunikwaza mimi, kuniumiza mimi au kuleta maumivu fulani kwa upande wangu. Nimejifunza kutokubeba zile hisia, jamani fulani, jamani, yani. Nimeamua na nimejifunza kwamba mtu akifanya kitu chochote against mimi, ndivyo ilivyompendeza, ndivyo ilivyomfurahisha. Kitendo cha mimi kuyabeba, kuyavaa na kuumia nayo ndio lengo lake ambalo yeye alitaka. Kibinadamu itakuwa hivyo, lakini mwisho wa siku yule mtu simbebi mimi, namuacha, nambwaga, ila mimi nitatafuta namna ya kuishi katika hiyo dunia mpya ambayo amenipeleka kutokana na matendo yake ambayo yeye ameyafanya. Kuna mifano mingi sana ambayo watu wanafanya vitu vya kuwakwaza wengine, vya kuwaumiza wengine kwa ajili ya kujiletea kuleta furaha kwao na maisha yao. Mtu anajua huyu ni fulani, namjua vizuri, na huyu ni mumewe, anabeba mimba, wanazaa mtoto, wanalea mtoto. Haoni shida kuja kuingia kwenye ule uhusiano na akawepo katikati kwa muda wote mpaka uhusiano unavurugika, unakufa. Ili yeye, yani yuko na yule mtu kwa ajili ya furaha yake yeye. Haoni athari ambayo anaileta katika ile familia pindi itakapovunjika. Mtoto ataenda pembeni bila kulelewa na baba, mama ataenda pembeni kwa sababu hakuna tena uhusiano kati yake na yule mtu. Wewe umeng'ang'ania mpaka ukauvunja. Utajipa furaha yako wewe kwa ule muda. Lakini jiulize tu, mtu anayeweza kuacha mwanae mdogo na mwanamke wake wakaenda na wewe ukabaki, huyu ni mtu wa aina gani? Unafikiri wewe ndio utakuwa na furaha ya kudumu na huyo mtu? Sijui. Lakini mimi matendo ya yule mtu yatanikwaza kwamba huyu mwanamke kwa nini afanye hichi kitu? Huyu mwanaume kwa nini aruhusu hii hali itokee? Nikiibeba kwa muda mrefu itaniuma, itanitesa. Lakini matendo yao yaliyowafurahisha wao ni wao, hayatakiwi kuniaffect mimi. Wao imewafurahisha, imewapendeza. Je, mimi naishije katika dunia mpya ambayo ninatakiwa kuianza mimi nikiwa labda na mwanangu na mimi mwenyewe, ambayo haina mateso, haina majuto, haina maumivu? Inakuwaje? Matendo hayo yao hayatakiwi kuni affect. Marafiki wameamua kwenda against na wewe, wanazua story, wanakucheka, wanakufanyaje. Wewe ukiyabeba yale mambo yao ukayasema, kwa nini kina fulani, mbona tulikuwa pamoja, tulikuwa karibu, tulishirikiana, mbona sasa hivi wamenigeuka? Ni matendo yao wao, yani wao ndio yamewafurahisha wao. Kwa hiyo ukiyabeba ukayaendekeza yakakuchukua yakakuhuzunisha kwa muda mrefu, hicho ndio kitu ambacho wao wanataka kitokee. Badala yake waachie vurugu zao, wewe simama mwenyewe, simama imara, jisimamie bila kubebwa na hizo hisia. Kwa hiyo nilichojifunza ni kwamba matendo ya mtu hayatakiwi kuniaffect. Ni matendo yake mwenyewe mabovu ameamua yawe. Kwangu mimi hayaleti effect yoyote. Na pia 2015 nimejifunza kwamba furaha ya kweli inatoka ndani yako wewe. Ukitegemea furaha kutoka kwa watu, kutoka kwa kazi unayoifanya, kutoka kwa wafanyakazi wenzio, kutoka kwa bosi wako, kutoka kwa mwanaume wako, kutoka kwa jamii inayokuzunguka, you'll be disappointed. Yani utavurugwa, yani watu watakuangusha. Furaha ya kweli ianzie kwako. Ikitokea watu wengine wamekuvuruga, unaamini unaye wewe pekee wa kumfurahisha, unaye wewe pekee wa kumpigania, unaye wewe pekee wa kumuongoza. Kwa hiyo furaha iliyoko ndani yako ndio itaweza Kutoka nje na kuonyesha kwamba uko sawa. Na unapokuwa na furaha ya kweli inayotoka ndani yako, hata uso utachanua, mafanikio utayaona, baraka utaziona, kuliko kubaki katika zile ya. Kila kitu kitakuwa kimejifunga, lakini ukifungua kila kitu kitafunguka, utakuwa na furaha, utakuwa ni wewe, yani umejibeba wewe kama wewe bila kuhitaji kuja watu mbalimbali, vitu mbalimbali vikukamilishe wewe. Jikamilishe mwenyewe.